How do we receive grace? By faith. By grace we are saved, but through kiti chako cha neema. Magoti napiga pale, nisamehe. Inua mikono yako. Kiti chako cha neema, magoti napiga pale, nisamehe. Kiti chako cha neema, magoti nisamehewe. One more time. Kiti chako cha neema, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, huyo ndio ameketi kwa hiyo kiti cha neema. He is the one seated on the throne of grace. Unapozuru usinisipite. Yesu, ita hilo jina. Huyo ndio ameketi kwenye kiti cha neema. Huyo ndio ameketi hapo. Usinipite. Yesu, yes Lord. Yesu, ninaomba ile usini. Shangilia Bwana kwa ajili ya neema. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bless you, Jesus.
Asante kwa neema.
Asante Yesu.
Asante kwa neema.
Thank you, Lord.
Asante kwa neema.
Asante Bwana.
Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema.
Amen.
Weka mikono yako, shangilia Yesu kwa ajili ya neema. Biblia inasema Musa alipoenda kwa mlima, the best angeteremuka naye kutoka kwa mlima kirudi chini ilikuwa nini? Sheria. Lakini Bwana Yesu alipoteremuka kutoka juu, the best alituletea ni nini? Neema. Hallelujah. Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake.
Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele katika nyumba yake. Tingikia Yesu. Twende na muziki wa Yesu.
Wapi vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Tushike rhythm vizuri sasa. Mtatusamea sisi tunakuanga watu wa energy.
Asante. Transpose 3, transpose negative 3. Negative 3. Negative 3. Asante. Haya. Twende. Ikolo. Hasi. Ikolo. Hasi. Ikolo. Hasi. Ikolo. Hasi. Ikolo. Twende. Hasi. Ikolo. Hasi. Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba.
Neema,
neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba.
Neema,
neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Huti, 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 huti. Haya, haya. Haya, twende, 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 twende. Haya. Haya. Ikolo. Hase. Ikolo. Hase. Twende. Ikolo. Hase. Ikolo. Hase. Wapi shangwe na vigelegele? Twende. Mwami Yesu yangula, yangula na masaike, wayananga yangula, yangula mushe. Mwami Yesu yangula, yangula na masaike, wayananga yangula, yangula mushe. Mwami Yesu yangula, yangula na masaike, wayananga yangula, yangula. Mwami Yesu yangula toto yangula na masaike, wayananga yangula, yangula mushi. Mwami Yesu yangula, yangula na masaike, yangula, yangula. Haya twende, aya, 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 twende, twende.
Unachezanga wapi?
Haya. Ndio hiyo. Twende. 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 Twende.
Pole pole.
Haya. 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 Ay, ay, ay. Yesu yangula, yangula na masaike, wayananga Yangula, yangula. Toto mwami Yesu yangula. Yangula na masaike. Loyana yangula, yangula. Mwami Yesu yangula, yangula na masaike. Loyana yangula, yangula. Wapi shangwe na vigelegele? Haya. Weyo. Twende. Pole pole tu. Haya. Jose. Jose. Josebe. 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 Twende. Jose. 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 Haya. Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu milele. Mwalimu wangu milele. Toto wa Bwana nawe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu. Wapi shangwe na vigelegele? Makofi, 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 makofi. Twende. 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 Jose. Jose. Aya. Yo, yo, aya, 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 aya. Twende. Nataka tunde sako kidogo tu rotate. Twende. Twende. Haya, twende. Cheza.
Unachezanga wapi?
Mwikulu bimbanga haleluya. Mwikulu bimbanga haleluya. Mwikulu bimbanga haleluya. Mwikulu bimbanga haleluya. Toto mwikulu bimbanga haleluya. Haya. Mwikulu matunda konyene. Toto. Yo. Khulisano khwimba haleluya. No khwimba haleluya. Khulisano khwimba haleluya. Khulisano khwimba haleluya. Haleluya, haleluya. Hey. Yo. Asante. Twende. Haya. Tunacheza design ya kitambo pole tunaenda. Hey. Twende. Haya. Twende.
Uliza mwenzako unachezanga wapi?
Twende. Haya. Hey.
Wapi shangwe na vigelegele?
Wenya. Tunataka tuseme roho bula. Haya. Twende. Roho bula, roho, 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 roho bula, roho, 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 hey, roho, roho, twende, roho, roho, twende, roho, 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 twende, roho, twende, roho, roho, twende, roho, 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 twende, roho, roho, twende, roho, twende, roho, roho, twende, roho, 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 twende, roho, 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 twende, roho, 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 twende, roho, roho, twende, roho, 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 roho.
Hallelujah. Come on, make a joyful noise to the Lord.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Yes, hallelujah.
Hiyo inasemanga roho mbula. Inakuanga roho mbola ama mbula. Eh? Roho, yani roho funua. Roho funua.
Roho funua. Mnachochea Roho afunue. Akifunua mko tayari?
Oh yes.
Mnataka Roho afunue? Pastor Steve kuja. Weka mikono yetu pamoja napokaribisha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Haleluya. Na nyinyi wenyewe ndio mmeweka demand kwa Mungu kwamba Roho wa Mungu afanye nini? Sasa kila mtu kaa chonjo. Hii ndio ile krimu ya krimu yenyewe. Haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Chukua sekunde 30 mshukuru kwa ajili ya wema wake. Baba, asante kwa nafasi hii. Asante kwa wakati huu. Asante kwa makusudi yako. Uhimidiwe maana wewe ni Bwana. Asante hata kwa mtumishi wako ukamtumia Bwana kunena na mioyo yetu. Asante hata kwa waliotangulia, na asante kwa unenaji wako na kazi yako na makusudi ya moyo wako. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana. Pastor Milan, utakuja kunisaidia tena? Okay. Bena? Okay. And I'm grateful kuona mke wa Bena pale. Mke wa Bernard, Bwana asifiwe. Karibu sana.
2 Timothy chapter number 1 verse 9.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9.
KJV. King James. Who has saved us
Aliyetuokoa
and called us with a holy calling,
na aliyetuita kwa mwaliko ulio mtakatifu,
not according to our works, but according to his own purpose and grace.
sio kwa ajili ya kazi zetu, but kulingana na kusudio lake na neema.
We can have our seats.
Mnaweza kuchukua viti vyetu.
Yesterday, I laid a foundation.
Jana tuliweka msingi
And I talked about saved us,
na tukaongea kuhusu aliyetuokoa,
talked about the calling.
na tukaongea kuhusu kuitwa,
We talked about the works.
na tukaongea kuhusu matendo,
We talked about the purpose.
tukaongea kuhusu mwito,
We talked about the grace.
na tukaongea kuhusu neema.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I want to talk about which was given us.
Nataka niongee kuhusu ile ambayo alitupatia, tulipewa sisi,
Which was given us.
iliyopewa sisi.
Salvation is in three dimensions.
Wokovu iko kwa malengo matatu.
Salvation is in three dimensions.
Wokovu iko kwa malengo matatu.
Before you criticize somebody,
Kabla umlawaze mtu,
you must understand these categories.
lazima uelewe malengo haya matatu.
We were saved.
Tuliokolewa.
Who saved us?
Aliyetuokoa sisi.
What was saved?
Ni nini kilichookolewa?
Your spirit.
Ni roho yako.
That is the first dimension of salvation that we receive.
Hiko ndicho kiwango cha kwanza cha wokovu ambacho tunapokea.
We are being saved,
Tunaendelea kuokolewa.
which means every day salvation is working in our lives.
Kwa hivyo wokovu inafanya kazi kila siku kwa maisha yetu.
What is this being saved every day?
Ni nini hii ambayo inasema kuokoka kila siku?
Our mind.
Akili zetu.
Our mind.
Akili zetu.
We shall be saved.
Tutaweza kuokolewa.
Which means in salvation, there's something in your life that is not saved.
Kumaanisha katika wokovu kuna kitu ambacho ni ndani ya maisha yako bado hakijaokoka.
That is why you need this one.
Ndiposa unahitaji neema.
And this thing that is not saved,
Na hiki kitu ambacho bado hakijaokoka,
That is why Paul said there was a thorn in my flesh.
Ndiposa Paulo akasema ya kwamba kulikuwa na mwiba ndani ya mwili wangu.
The body is not saved.
Mwili huu haujaokoka.
That is why Revelation says, and we shall receive the new body.
Na kwamba Ufunuo unasema ya kwamba tutapokea mwili mpya.
That is why before anything happens,
Ndiposa kwamba kabla kitu chochote kifanyike,
even if you die now,
hata kama utakufa sasa hivi,
it is your body that will make decision of your spirit.
ni mwili wako utafanya hukumu kwa roho yako.
Will make the decision where your spirit will be.
Ni mwili wako utaamua mahali ambapo roho yako itakwenda.
And when you start understanding what you call eschatology,
Na unapoanza kuelewa kile ambacho tunaita eschatology,
the last things and how things are being unveiled,
mambo ya mwisho na kwamba vile vitu vya mwisho vitaweza kufunuliwa,
you'll find out that you can be saved now.
unaweza kuelewa ya kwamba unaweza kuokoka sasa hivi, ukufe kama umeokoka,
You die saved. But in the judgment,
lakini wakati wa hukumu
you find yourself in hell.
ujipate katika jehanamu.
Allow me just to take 20 minutes.
Utaniruhusu nichukue dakika kama 20 hivi na tuweze kwenda nyumbani.
And then we go home. Now, which was given us,
Kile ambacho kilipewa sisi,
it was given us
kilipewa sisi
in Jesus Christ.
ndani ya Yesu Kristo.
Not by Jesus.
Si na Yesu Kristo.
Yesterday I said that when you are reading the Bible, you must be careful with words.
Nilisema jana kwamba unaposoma Biblia lazima ukuwe mwangalifu na maneno.
Because there is something in interpretation you say there and then.
Kuna kitu ambacho katika kutafsiri tunasema wakati ule.
What happened there?
Kile ambacho kilifanyika pale.
Why it happened there?
Kwa nini kilifanyika pale?
And the environment that was there.
Na mazingira ambayo yalikuwa pale.
When you transfer it from there to now,
Unapokitoa kutoka pale hadi sasa hivi,
now you see the environment here.
unaweza kuona mazingira ya sasa.
When you see the environment here,
Ukiyaona mazingira ya sasa,
you do the application of now.
unaweza kufanya mambo ya sasa.
It says that was given us in Christ,
Inasema ya kwamba ili kilipewa sisi kupitia Yesu Kristo.
which is the purpose and the grace of God.
Kumaanisha malengo na neema ya Mungu
It passes through Jesus.
inapitia Kristo Yesu.
Jesus is the channel.
Kristo Yesu ndiyo chanzo, ndiyo njia.
God is the author.
Mungu ndiyo mwanzilishi.
Hao watu wamepotea kabisa. Kabisa.
People are lost completely.
This saving
Hii kuokoka hii
and this calling, it was according to his purpose.
na hii kuitwa hii ilikuwa kupitia malengo na makusudio ya Mungu.
The purpose of God
Makusudio ya Mungu
and the grace.
na neema.
And because they were the purpose of God and the grace of God,
Na kwa sababu ilikuwa ni malengo na neema ya Mungu,
the only vehicle that God was using,
gari tu ambayo Mungu angetumia,
the vehicle is called Jesus.
gari hilo linaitwa Yesu Kristo.
And Jesus that he came here on earth,
Na Yesu alikuja hapa duniani, tulitembea na yeye, tulimuona.
we walked with him. We saw him. And for us so that there is grace and purpose,
Na niposa ni kuwe na yale malengo.
he suffered how human beings are suffering.
Aliteseka vile mwanadamu anateseka.
He was rejected.
Alikataliwa.
But he was the vehicle that was carrying this.
Lakini alikuwa lile gari lililobeba neema.
That is why in the book of Hebrews it says that Jesus Christ
Ndiposa Waibrania inasema kwamba Yesu Kristo
is the same yesterday,
ndiyo yule yule jana, leo
today, and forever.
na hata milele.
When you are talking about Now was given to us in Christ,
Tunapoongelea kilipewa kwetu kupitia Yesu Kristo,
it means through this man,
inamaanisha kupitia huyu mtu
there is no changing in him.
hakuna kubadilika ndani yake.
When he came, he came with one purpose, and he could not change that purpose.
Alipokuja alikuja na lengo moja na hangebadilisha lile lengo.
That is why he is still the same yesterday.
Ndiposa ndio bado yule yule jana.
What he did yesterday, he can still do it today.
Kile alichofanya jana anaweza kukifanya leo, na kile ambacho anafanya leo
And what he do today, he will still do it tomorrow.
atakifanya hata kesho.
Jesus was crucified.
Yesu alisulubiwa.
If you want to know, he does not change.
Ukitaka kujua habadiliki,
He was crucified in the first century.
Alisulubiwa mwongo ule wa kwanza.
First century.
Mwongo wa kwanza.
And we are in the 21st century.
Na sasa tuko katika mwongo wa 21, karne.
But he is still the same
Lakini yeye ndiye yule yule jana.
yesterday. Why do we say that Jesus is still the same yesterday?
Kwa nini tunasema ya kwamba Yesu ndiye yule yule jana na leo?
Whatever he did at the cross,
Kile alichofanya msalabani,
before the cross and after the cross, was to save us.
kabla ya msalaba na baada ya msalaba, ilikuwa kutuokoa sisi.
He did not come
Hakukuja
to show us the way.
kutuonyesha njia.
I have heard people saying that Jesus came to show us the way. No.
Kuna wale wanasema Yesu alikuja kutuonyesha njia. Hapana.
He is the way.
Yeye ndiye njia.
And because he is the way,
Na kwa sababu yeye ndiye njia,
what he did yesterday
kile alichofanya jana
still stands.
kinasimama hata leo.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
If he saved yesterday,
Kama aliokoa jana,
he can still save today.
anaweza kuokoa hata leo.
And remember yesterday I said,
Na kwamba kumbuka jana nilisema
salvation is universal,
ya kwamba wokovu ni wa kijumla,
but calling is personal.
lakini kuitwa ni kwa binafsi.
So when he is the same yesterday,
Ya kwamba kama yeye bado ndiye yule jana, inamaanisha hivi,
it means this: he cannot change whatever he has decided to do in your life.
hawezi kubadilisha kile alichoamua kufanya ndani ya maisha yako.
You know you can change,
Wewe unaweza kubadilika,
but God will never change.
lakini Mungu hawezi kubadilika.
What he changes is how he approaches you.
Kile ambacho anabadilisha ni namna ya jinsi anakukaribia wewe.
When he approached Moses, it is not the way he approached Paul,
Alipomkaribia Musa, sio njia ambayo alimtokea Paulo, lakini ni Mungu yule yule tu.
but the same God. He does not speak Latin.
Yeye haongei Kilatino.
He does not speak Hebrew.
Yeye haongei Kiebrania.
He does not speak Luhya.
Yeye haongei Kiluhya.
But he speaks the language that is conversant with you.
Lakini anaongea lugha ambayo wewe unaweza kuelewa.
And when he speaks,
Na anapoongea,
he can speak through the environment
na anaweza kuongea kupitia mazingira yako, ndiposa wewe ukaweze kuelewa
for you to understand, depending on the position and where you are.
kulingana na mahali ulipo na kulingana na mahali ulipo.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
He finds a woman beside the well.
Anapata mwanamke pale kwenye kisima,
The conversation begins
mazungumzo yao yanaanza
about the water.
kuhusu maji.
But at the end of everything,
Lakini mwisho wa kila jambo,
the water was Jesus.
maji yalikuwa Yesu,
Not what she was going to fetch there.
si kile ambacho alikuwa na kwenda kuteka kwenye kisima.
After taking her round,
Baada ya kumzungusha na kumzungusha, kile alikuwa anajaribu kumweleza, mimi ndiye
what he was trying to tell her, I am he that you are trying to fetch, but you are not understanding.
yule ambaye unatafuta, lakini wewe hujanielewa.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Tell your friend yesterday's.
Mwambie mwenzako wa jana, wa jana.
Say yesterday's. He will never change.
Yeye habadiliki.
He is the same today.
Yeye bado ndiye yule yule hata leo.
You know, I was asking myself,
Unajua nilikuwa nakijiuliza mimi,
we have two things that Jesus said.
kuna vitu viwili ambavyo Yesu alisema.
Two things.
Vitu viwili.
And I was asking.
Na nilikuwa nikijiuliza.
He was saying, everlasting life
Alisema uzima wa milele.
and eternal life.
Na akasema eternal life.
We have eternal life and we have everlasting life.
Yeah, tuko na maisha ya milele na tuko na uzima wa milele.
When he saved us,
Alipotuokoa sisi,
he wanted us to enjoy
alitaka sisi tukaweze kufurahia
eternal life.
maisha ya milele.
And when we enjoy eternal life
Na tunapo tufurahia maisha ya milele
through the purpose and the grace,
kulingana na makusudio na neema,
because when you talk about the eternal life,
kwa sababu unapoongea kuhusu uzima wa milele
it is life after death.
ni maisha baada ya kifo.
I said what?
Nimesema nini?
I say eternal life and what?
Tulisema maisha ya milele na uzima wa milele.
When he's talking about everlasting life,
Wanapoongea kuhusu uzima wa milele
is the present life that you are in now.
ni maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
The life that is full without sickness.
Maisha ambayo imejawa bila magonjwa.
The life that is full without any want.
Maisha ambayo imejawa bila shida lolote.
So if you can enjoy the everlasting life
Kama unaweza kufurahia maisha uzima wa milele,
that you must celebrate through the grace.
lazima upokee kupitia neema.
Everlasting life will come through the grace
Uzima wa milele unapitia neema.
that will push the salvation that is in three dimensions
Itasukuma wokovu ambao uko kwa malengo matatu,
for you to enter into the eternal life.
ndipo uweze kuingia katika maisha ya milele.
Kama tumechanganyikiwa sema rudi nyuma kidogo.
If you are confused, tell me to.
Everlasting life
Uzima wa milele
is the life that when God has called you,
ni maisha ambayo Mungu anapokuita
He has saved you.
amekuokoa.
Now He enables you with His grace
Sasa anakuwezesha kupitia neema yake
to live a life without struggle.
kuishi maisha bila kuteseka.
That is everlasting life.
Hiyo ni maisha uzima wa milele.
To live a life without sickness.
Kuishi maisha bila magonjwa.
And because you do that,
Na kwa sababu unafanya hivyo,
even if you die, there is still now eternal life.
hata kama utakufa, kuna maisha ya milele
Which means everlasting life,
ambayo ni uzima wa milele.
when they check everything you did
Wakiangalia kile ambacho ulifanya
at the white judgment seat,
katika kiti cha hukumu,
you qualify everlasting, you qualify eternal life.
Unahakikisha kupata maisha ya milele.
Nirudie nyuma. Tuko sawa sawa?
Are we together?
So when you are saying today,
Kwa hivyo tunaposema leo, tukisema jana,
when you say yesterday, it's a Greek word that say exteso,
ni jina ya Kigiriki ambayo inamaanisha exteso.
which means there is no changing in it.
Inamaanisha hakuna kubadilika ndani yake.
And when it comes,
Na inapokuja
it will not repeat itself.
haitajirudia.
When you are talking about today,
Tunapoongelea leo,
we are talking about Semeron.
tunaongea kuhusu Semeron.
When you say today, Semeron means now.
Tunaposema leo, Semeron inamaanisha sasa hivi.
And as when you say today,
Na unaposema leo
you mean 24 hours.
unamaanisha masaa 24.
But now when you say Jesus the same yesterday,
Lakini tunaposema Yesu ndiyo yule yule jana, unaposema leo Semeron inamaanisha sasa hivi.
when you say today, Semeron, it means now. He does not go with hours.
Haendi na masaa, haendi na majira.
He does not go with minutes.
Haendi na madakika.
That is why we say we have Chronos
Ndiposa tunasema tuko na Chronos na tuko na Kairos.
and we have Kairos. Which means Chronos is in Kairos and Kairos in Chronos.
Chronos iko ndani ya Kairos na Kairos iko ndani ya Chronos.
God operates with Kairos.
Mungu anafanya kazi na Kairos.
We operate with Chronos.
Sisi tunafanya kazi na Chronos.
That is why we say chronological.
Ndiposa tunasema chronological.
This one.
Saa yako.
As we work
Tunapofanya kazi
based on what we see and we time ourselves,
kulingana na kile tunaona na tunajiwekea masaa, tunajiwekea muda.
God works with what he does not see, but he knows without time.
Mungu anafanya kazi na kile hajaona, hatujaona sisi, lakini yeye anajua.
When you talk to scientists,
Unapoongea na wanasayansi,
they say when a woman,
wanasema wakati mwanamke
she's 40 years
anapofika miaka 40,
and she's going to menopause,
anapokaribia menopause,
when she's pregnant
wakati anapata mimba na anazaa, anapata mtoto,
and then she gives birth, the child will be abnormal 15%.
mtoto atakuwa sawa 50%, 15.
And the child,
Na yule mtoto
even the speech,
hata kuongea kwake
he will need to be taken for a speech therapy.
atafanywa, ataweza, lazima apelekwe kufanya therapy.
Abnormality will be there.
Kuna kitu ambacho hakitakuwa sawa.
But now God is talking to Sarah and Abraham.
Lakini Mungu anamuongelesha Abrahamu na Sara.
I know you have passed that.
Najua mumepita masiku zenu,
For you to know that I am God,
ndiposa muweze kujua mimi ni Mungu.
already the son is there.
Mtoto yuko.
And Sarah, at her old age,
Na Sara katika umri wake wa uzee aliweza kupata mtoto kijana, mtoto mwanaume akiwa ako sawa 100%.
she gave birth to a son who was normal, 100%. Which means whatever God does through his grace,
Kumaanisha kile Mungu anafanya kupitia neema yake
backed with his purpose,
ikisukumwa na malengo yake,
it is always perfect.
iko sawa, iko kamili.
Sometimes I've been telling people,
Wakati mwingine ninawaambia watu,
you hear somebody say, you are fiery. Open a church.
wewe uko na moto, fungua kanisa, tutakuja.
We will come. And remember, those who say they will come,
Na kumbuka wale wanasema tutakuja, hawatakuja.
they will not come. They want the moment you could have spent with God
Wanataka muda ambao ule ungetumia ku fellowship na Mungu,
for you to know what is ahead.
ndipo uweze kujua kile kilicho mbele yako.
You go before that moment.
Unaenda mbele ya muda huo.
And you know God has called you.
Na unajua Mungu amekuita,
He has ordained you. But you are walking through Chronos
amekupaka mafuta, lakini unafanya kazi kupitia Kronos
and you miss the mark of God.
na unapoteza lengo la Mungu na unaanza kumlaumu Mungu.
And then you blame God. Let me throw this bomb.
Wacha niwarushie hii sasa mfupa.
We are serving unfair God.
Tunamtumikia Mungu ambaye hayuko sawa. Mungu wa upendeleo.
Yesterday, I just touched a bit, but I want to expound this.
Jana niliguzia kidogo, lakini sasa ninataka niipanue sasa.
The unfairness of God
Mungu wa mapendeleo
is when you do what you think is right,
ni kwamba wakati unapofanya kile ambacho unafikiria ni sawa na wewe,
but it's wrong before God.
lakini hakiko sawa mbele ya Mungu,
Because it is out of his kairos.
kwa sababu kiko nje ya kairos ya Mungu, muda wa Mungu.
You begin preaching powerfully,
Unaanza kuhubiri kwa nguvu sana,
but it was not the appointed time for you to do it.
lakini haikukuwa wakati ambapo ulipoteuliwa na Mungu ufanye hivyo.
And you know, God, He will wait you to go 7 steps ahead.
Na unajua kwamba Mungu atawacha uende hatua 7,
And then He will bring you once from step number 1.
alafu atakurudisha kwa hatua ya kwanza.
And one thing with God,
Na kitu moja na Mungu wetu,
when you jump one, you start afresh.
unaporuka moja utaanza tena.
God is unfair.
Mungu wetu ana mapendeleo.
Someone is drunkard.
Mtu ambaye ni mlevi haelewi kitu chochote,
He doesn't understand anything. But he gives money.
lakini anatoa pesa yake, anapata pesa.
He gets money. Speaking in tongues.
Anaongea kwa ndimi, unaongea kwa ndimi, unatoa na hupati chochote.
You speak in tongues. You give. You lack all. Unfair God.
Mungu wa mapendeleo.
You lead worship,
Unaongoza kusifu, kuabudu, lakini nyumba yako
but your house is in fire.
inawaka moto.
Even some of us who are here,
Hata wengine wetu tuko hapa sasa, hatujui kile kinachoendelea nyumbani,
we don't know what is happening at home. But we are saying we're in the presence of God.
lakini tuko katika uwepo wa Bwana.
You want to measure God with Chronos,
Unataka kupima Mungu na muda wako,
but he's waiting you in Kairos.
lakini yeye anakusubiri kwa muda wake.
Unfair God.
Mungu wa mapendeleo
And he says in his word,
anasema katika neno lake,
I lift some
ninawainua wengine na nina wengine ninawashusha chini.
and others I bring down. My God. The same God.
Mungu yule yule tu.
Check your friend.
Mwangalie mwenzako.
The same God.
Mungu yule mmoja tu.
The unfairness of God.
Mapendeleo ya Mungu.
He said, ask
Anasema omba na utapewa.
and it shall be given. You ask for 3 years without answer.
Unaomba miaka 3 hupati.
And someone is not asking,
Na kuna mwingine ambaye hata haombi lakini anapata.
but is receiving. And he is saying, ask.
Na yeye ndiye alisema omba, gonga, bisha mlango
Knock. And the door shall be open.
na milango itafunguliwa kwako.
You knock until your hands are hot.
Unabisha mpaka mikono yako inawaka moto.
Another person is not knocking,
Na mwingine agongi mlango, lakini milango inafunguka kwake.
but doors are being opened. This grace is unfair.
Hii
Oh.
neema ni ya mapendeleo.
Si tuende tu nyumbani tuachane na huyu Mungu.
You can just go home.
The same, same God.
Mungu yule yule tu.
You are serving him.
Unamtumikia na moyo wako wote,
with all your heart, and he allows sickness to come.
na anaruhusu magonjwa yaje.
Why does he allow sickness?
Kwa nini anaruhusu magonjwa yaje?
For him to have power over you.
So that ndiposa aweze kuwa na nguvu juu yako.
If he cannot have power over you, he's not God.
Kama hana nguvu juu yako, yeye si Mungu.
And I always tell people,
Na nawaambia watu kila wakati,
let me say this.
wacha niseme hivi.
Do you know in heaven?
Unajua ya kwamba kule mbinguni,
And do you know God cannot kill Satan?
unajua Mungu hawezi kumuua shetani.
Sasa wengine anasema hata huyu mtu hajaokoka sasa. Anatetea shetani. God cannot
Mungu hawezi kumwangamiza shetani.
kill Satan. And God with Satan are friends like this.
Na Mungu na shetani ni marafiki.
They are friends.
Ni marafiki.
They know each other from beginning.
Wanajuana kuanzia mbeleni, mwanzoni.
And you want to tell us, Satan, go, we bind you,
Na wewe unamkemea shetani, ondoka, tunakufunga.
a friend of God.
Rafiki wa Mungu.
Now,
Sasa
God with his cabinet, they are seated.
Mungu na wizara yake wamekaa.
Now asking Minister for Defense, how are things faring on?
Na anamuuliza waziri wa ulinzi, mambo yapi yanaendelea?
Foreign Affairs is go on earth and you bring report, how are things going on?
Mambo ya kigeni, kile kinachoendelea, enda ulete ripoti.
And after all ministers have given the report,
Na wakati mawaziri wote wamepeana maripoti yao, yule mwingine anatokea.
another man appears. And they say, where have you been?
Anaulizwa, wewe umetoka wapi?
Which means he was supposed to be in the meeting.
Kumaanisha ilikuwa ni lazima awe hapo.
And they, I've been outside here,
Nimekuwa hapa nje nikitembea hapa kule.
roaming to and fro. Now, God is asking me a question.
Na sasa Mungu anamuuliza swali,
Have you seen
umemuona mtumishi wangu Ayubu?
my servant Job? Have you seen him? Which means there was a time I preached someone absent without apology.
Kuna wakati nimehubiri na lazima niseme bila
Which means, have you seen him? Job was absent
kumaanisha ya kwamba Ayubu hakupatikana
without apology.
bila ruhusa.
So God, have you seen him?
Ya kwamba anamuuliza sasa, umemuona?
And God was speaking words that were not true.
Na Mungu anaongea maneno ambayo hayakuwa ya kweli,
But he wanted to get the consent of the devil.
lakini alikuwa anataka kupata mtazamo wa shetani,
He said, a man who fears God,
ya kwamba mtu ambaye anamheshimu Mungu hana dosari.
he is blameless. God gave all good testimonies.
Mungu alipatiana ushuhuda mzuri juu yake.
And the devil said, I know.
Na shetani anasema ndiyo najua
All these things you are saying because that man,
hizo vitu zote unasema kwa sababu huyu mtu umembariki
you have blessed him. And you have shielded him.
na umemzingira na ukuta.
There is a wall. Just remove that wall.
Ondoa ule ukuta,
And then you see if this man,
alafu uone huyu mtu kama kweli anakuogopa.
if he fears you. And that is the man you're trying to fight and kick him out, that the devil leave this place.
Na wewe huyo ndio mtu unataka kumkemea ukimtoa mahali hapo.
Yes. Is it the book of Job? The one, your accuser,
Yule hasibu wenyu
he is roaming.
yeye anarandaranda.
Which means he has an there is a purpose for the devil.
Kumaanisha pia yeye hako na kusudi.
And in that purpose again there is grace.
Na katika kusudi lile pia bado kuna neema.
Unajua watu wamenichukia, wameona sasa mimi nimekuja ku advertise shetani, mimi ni ndugu yake na cousin. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
There is no need for me to say receive.
Hakuna sababu ya mimi kusema pokea.
What are you receiving?
Unapokea nini?
And why are you receiving?
Na mbona unapokea?
Now, let us go.
Wacha tuendelee.
Now, after all these things,
Baada ya mambo haya yote,
now God gave him permission. Go and do everything.
Mungu anampa shetani ruhusa.
And you know, if you want to know
Na ukitaka kujua
what the devil told God was true,
ya kwamba kile shetani alimwambia Mungu ni kweli,
Job himself confirmed.
Ayubu mwenyewe alihakikisha.
He said, what I feared most
Alisema ya kwamba kile ambacho nimekuwa nikiogopa sana kimenipata mimi.
has befallen me. Which means he used to sacrifice to fearing to lose.
Ya kwamba kumbe alikuwa akitoa dhabihu kupitia uoga ya kupoteza.
I don't want to lose what I have.
Sitaki kupoteza kile ambacho niko nacho.
Now, immediately when he began losing,
Na wakati ule alianza kupoteza, alitamka na mdomo wake, kile ambacho nimeogopa sana kimenipata mimi.
he confessed, what I feared most has befallen me. That is why I said, the statement of God gave the devil was not true.
Ndiposa nilisema kile ambacho Mungu alimwambia shetani hakikuwa kweli,
That he feared me.
ya kwamba aliniogopa mimi.
And the devil knew it's because of the fence.
Na shetani alijua kwamba ni ukuta ule ambao ulikuwa umemzingira Ayubu.
Protection. Protection. Si ninaenda sana. Inafaa tuende nyumbani. Now,
Sasa
because we are serving unfair God,
ya kwamba kwa sababu tunamtumikia Mungu wa mapendeleo,
in the day of judgment,
siku ya hukumu,
you know, everything that we read in the Bible is something that happens, but we have no understanding.
kila kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia kinafanyika, lakini hatuna ufahamu.
Jesus said,
Yesu akasema,
be as wise as,
mkuwe wenye hekima kama nyoka,
because he knows very well,
kwa sababu anajua vizuri sana
a serpent cannot come here now.
nyoka hawezi kuja hapa sasa hivi.
He knows on this floor,
Anajua kwa sakafu hii hawezi kutembea, mtamuua.
he can't move. You will kill him. He is wise.
Yeye ako na hekima.
Where you can find him,
Wakati ambapo unaweza kumpata, utampata katika maji na katika kichaka.
in the bush and in water. And even in waters, specific place.
Na hata ndani ya maji kuna mahali tu haswa utampata.
Why is it that Jesus is telling us to have the wisdom of a serpent?
Kwa nini Yesu anatuambia tuwe na hekima kama nyoka?
And in Genesis, he said, when you find his head,
Na katika Mwanzo anasema unapompata kichwa chake ukakigonge.
crush. Which means crushing the head is not a joke.
Inamaanisha kugonga kichwa chake si mchezo.
The head. Jesus again is saying,
Yesu pia anasema tena, nitakuja kama mwizi,
I will come like a thief. Because he knows your brothers are thieves.
kwa sababu anajua ndugu zenyu ni wezi.
So you know how they behave.
Anajua mnajua vile wanatembea.
When he tells you, I'll come like a thief,
Anapokuambia nitakuja kama mwizi,
you know how your brothers behave.
unajua vile ndugu zenyu wanatembea.
When they come, they are timing you.
Wanapokuja wanakuangalia wewe, wamejipanga na wewe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Coming with a thief, which means he said, you must be alert always.
Inasema ya kwamba lazima uwe mwangalifu wakati wote.
Operate with kairos, not chronos.
Tembea na muda wa Mungu, sio muda wako.
You know when somebody says that a thief is coming,
Unajua mtu anapokuambia mwizi anakuja,
you check, you set your pockets. I have everything. Okay.
unajiangalia mifuko yako, niko na kila kitu sawa.
So you must be, you those things that you value so much,
Vitu ambavyo ni vya dhamana ndani ya maisha yako unavificha, unaviweka kando,
you hide them. Because a thief is
kwa Kwa sababu yule mwizi anakuja.
So when he says, I'll come like a thief,
Kwa hivyo anaposema nitakuja kama mwizi,
he expects the thing that you value before God, the thing that you treasure,
matumaini yake ni ya kwamba vitu ambavyo ni vya dhamana ndani ya maisha yako
you will not allow yourself to lose them.
hautakubali uzipoteze.
Now, let me leave that first.
Sasa wacha niache hayo kwanza.
He is saying, in heaven we have a court.
Anasema ya kwamba kule mbinguni kuna mahakama.
And where we have a court,
Na mahali ambapo tuko na mahakama,
we must have a judge.
lazima tuwe na hakimu.
And where there is a judge,
Na mahali ambapo kuna hakimu,
we must have the accused person
lazima tuwe na yule anayeshtakiwa na yule anayemshtaki.
and the accuser. And the prosecutor will be always there.
Na mkuu wa mashtaka lazima awe hapo.
And in the courts of heaven,
Na katika mahakama ya mbinguni
we are the accused.
sisi ndio washtakiwa.
So live knowing that you already are accused.
Kwa hivyo ishi ukijua wewe ni mshtakiwa.
And in the courts,
Na katika mahakama
they don't allow the accused to defend themselves.
hawakubali mshtakiwa ajitetee mwenyewe.
You must have a lawyer because the court listens to a lawyer.
Lazima uwe na wakili kwa sababu mahakama inamsikiza wakili.
And that is why now Jesus is here for us.
Na ndio kwa sababu Yesu yuko hapa.
Who is our lawyer?
Yeye ndiyo wakili wetu.
Now, when we will be in heaven,
Sasa wakati tutakapokuwa mbinguni,
why I am saying that God is unfair,
kwa nini nasema Mungu ana mapendeleo?
he will allow the devil to cross-examine you.
Atakumkubalia shetani aweze kukuuliza maswali.
Are you sure everything you have accused the devil, when he asks you a question, you will answer?
Una uhakika ya kwamba kile ambacho umemlaumu shetani kiko sawa, kila kitu.
When you slap somebody, say, the devil.
Wakati unampiga mtu kofi unasema ni shetani.
You abuse somebody, say, the devil.
Unamtukana mtu unasema ni shetani.
You steal, you say, the devil.
Unaiba unasema ni shetani.
Now, God will ask the devil,
Sasa Mungu atamuuliza shetani,
all these things, the blame is on you.
mambo haya yote, lawama iko juu yako, unasema nini?
What do you say? The devil will tell God,
Shetani atamwambia Mungu,
thank you, Your Honor.
asante sana mkuu,
I have two questions for the person to ask.
lazima niulize maswali niweze kujibiwa.
The day you killed,
Siku ile ambapo uliua,
you saw me?
uliniona?
And then you say, no.
Utasema hapana.
And they say, let it be in the record. He has said no.
Inasema wacha ikuwe katika rekodi ya kwamba amesema hapana.
When you lied, you saw me?
Wakati ulipodanganya nilikuwa na wewe?
You say no.
Unasema hapana.
He said, when you raped, you saw me?
Unasema wakati uliponajisi uliniona mimi?
You say no.
Unasema hapana.
He said, Your Honor,
Umesikia?
allow me to rest my case.
Sasa wacha nipumzishe kesi yangu.
Now you can judge.
Sasa unaweza toa hukumu.
God is unfair.
Mungu ana mapendeleo.
How can you allow the devil to come and cross-examine me?
Utamkubaliaje shetani aniulize maswali mimi?
How? And in your presence.
Utamkubaliaje? Katika uwepo wako, na wewe ndio hakimu mkuu.
And you are the judge. He is unfair, but he is always a just God.
Yeye ana mapendeleo, lakini yeye ni Mungu wa haki.
He will allow justice to take its course.
Atakubali haki ifuate mkondo wake.
Wapi, mi naenda na ile scripture yangu ya 1 Timothy.
Tunafuata Timotheo wa pili mstari wa kwanza.
Now, when you don't work according to the purpose of God,
Kwa hivyo unapofanya kazi Kando ya makusudio ya Mungu,
he will still allow the grace to be there.
Bado atakubalia neema iwe hapo.
But when he allowed the grace to be there,
Lakini anapokubali neema iwe hapo,
at the end, justice will work.
mwisho wake haki lazima itendeke.
That is why he loves us.
Ndiposa anatupenda,
But he allowed us to be sick
lakini anakubali tuwe wagonjwa
for his justice.
ndiposa haki yake.
Now he's saying all these things, the vehicle that is carrying is this.
Sasa anasema vitu hivi vyote, gari ambacho inabeba vitu hivi vyote ni Yesu Kristo.
Do you know we did not apply the blood on us to be washed our sins?
Unajua kwamba hatukujipaka damu ndiposa tukaweze kusamehewa dhambi.
Sasa nyinyi mnaendanga kanisa gani?
Which church do you go to?
Ama hii maneno nazungumza ni ya kipepo, Mungu nisaidie. We believe
Tuliamini
through faith
katika kupitia imani
that the blood of Jesus
ya kwamba damu ya Yesu
washed away our sins.
iliosha dhambi zetu.
Faith.
Imani.
Do you know why people go to hell?
Unajua kwa nini watu wataenda jehanamu?
Not because of sins.
Si kwa sababu ya dhambi.
Hapana kutuhubiria hapa ukituambia wewe ni mwenye dhambi unaenda jehanamu. Hakuna jehanamu unaenda, my friend.
Don't preach to us telling us we will go to hell.
Hakuna.
No, no, no.
People not go to hell because of the sins they have committed.
Watu hawataenda jehanamu kwa sababu ya dhambi ambazo wametenda.
This man has taken care of sin.
Mtu huyu amechukua dhambi zetu zote wakati alipotuokoa sisi.
When he did that, doing that was taking care of our sins,
Kufanya hivyo ni kushughulikia dhambi zetu
past, present, and future.
zilizopita, za leo na hata zitakazokuja.
But what will take people to hell?
Lakini kile kitapeleka watu jehanamu ni kukosa kuamini.
Unbelief. He took away our sins, but you did not believe.
Alichukua dhambi zetu lakini hukuamini.
Even some of us, we are preaching him, but you are not believing in him.
Wengine wetu tunahubiri lakini hatuamini.
We are preaching him because ni kibarua.
We are preaching him, tunahubiri kwa sababu ni kazi.
When I sema, panda mbegu.
When you say plant a seed,
And you know the seed that you are sowing,
and you know ile mbegu ambayo unapanda,
God is not part of that seed.
na Mungu hayuko, hahusiani haswa na mbegu ile.
It is you
Ni wewe
and the talker.
na yule anayeongea.
For I know the plan that I have for you, declares the Lord.
Kwa maana ninajua mipango niliyo nayo juu yako, asema Bwana. Kusudio
Given in us in Christ Jesus.
Tuliopewa sisi kupitia Yesu Kristo
Before the world began.
Kabla ya mwanzo wa ulimwengu.
That's why I said yesterday,
Ndiposa nilisema jana,
before the mess in the Garden of Eden,
kabla ya mambo yale yalitendeka katika bustani ya Edeni, Yesu alikuwa pale.
Jesus was already there. Before you were conceived in your mother's womb,
Kabla ukaweze kupandwa katika tumbo la mamako,
salvation was your portion.
wokovu ulikuwa ni yako.
So what you just need to do
Kwa hivyo kile unachohitaji kufanya ni kutamka, kukiri.
is to confess. Hii maneno tukianza kuongea tutamaliza. Simama kwa miguu yetu.
Let's stand on our feet.
Believing God,
Muamini Mungu,
because even when you were doubting him,
kwa sababu hata wakati uko na shaka,
he still believes in you.
yeye bado anakuaminia wewe.
Before the world began,
Kabla mwanzo wa ulimwengu,
The purpose of God was there for you.
Kusudio la Mungu lilikuwa juu yako.
Before the world began,
Kabla mwanzo wa maisha,
the grace that the purpose was to sail through was there.
kusudio la kukuokoa wewe ilikuwa wako.
Before the world began,
Kabla dunia maisha ianze, alikujua wewe, alikuita wewe,
He knew you. He called you. He consecrated you.
alikupaka mafuta, akakuweka wakfu.
Before the world began,
Kabla dunia ianze,
He already had saved us.
alikuwa ameshatuokoa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
There is nothing new you are supposed to ask God.
Hakuna kitu jipya unafaa kumuitisha Mungu,
But you need to thank Him because He saved you.
lakini unamshukuru kwa sababu amekuokoa.
He called you.
Alikuita.
He has a purpose with you.
Ana kusudio na maisha yako.
The grace is there.
Na neema iko.
And Christ, before the world began,
Na Yesu kabla mwanzo wa maisha
He had all things because of you.
alikuwa na kila kitu kwa ajili ya maisha yako.
Lift up your voice and start thanking God.
Inua sauti yako uanze kumshukuru Bwana.
Just thank Him, thank Him.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Don't ask Him anything, just thank Him.
Usimuitishe chochote, mshukuru Bwana.
Tell Him, Jehovah God, thank you for salvation.
Mwambie Bwana Mungu, asante kwa neema.
Thank you for the call.
Asante kwa kuniita.
Thank you for the purpose.
Asante kwa ajili ya kusudio lako.
Thank you for the grace.
Asante kwa ajili ya neema yako.
And thank you for the vehicle that is Jesus, that has brought this to us.
Na asante kwa gari ambalo ni Yesu Kristo. Na nimeleta vitu vyote kwangu.
I say, lift up your voice.
Nasema inua sauti yako.
I say, lift up your voice.
Nasema inua sauti yako.
Give Him thanks.
Mshukuru Bwana.
Thank Him, thank Him, thank Him, thank Him, thank Him.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
You can do better than that.
Unaweza kufanya zaidi ya hayo.
You can do better than that.
Unaweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo.
You can do better than that.
Unaweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo.
Salvation is your portion.
Wokovu ni yako.
The grace is there.
Neema iko.
I say thank God.
Nasema mshukuru Bwana.
I say thank God.
Nasema mshukuru Bwana.
Lift up your voice and give Him praise.
Inua sauti yako na umshukuru Bwana.
And give Him praise.
Na umshukuru Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Zakata pakala bakolo boriante. Zarikanta na masanto roborianta yalabasia. Oh God, you are good. Your faithfulness is from generation to generation. Thank you, Jesus. Lord Jesus, thank you for paying the price. The price for my salvation. Thank you for paying the price to bring me back on course, on the everlasting course, on the eternal purpose of God for my life. Thank you for chasing after me. You said you came to seek and save that which was lost, lost from the purpose of God. And you have brought me back to the course of my destiny, that I may know your will, may see the just one, and hear your voice. Thank you that your voice always redirects my path. For man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa wema wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Kila siku Kila siku, kila saa, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. One more time, kila siku. Yes, Lord. Every day, every day, every hour, you are faithful to me. Weka mikono yako mshukuru Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Unaona wale walienda wamemisi hiyo. Sema.